Sehemu ya 12 ya riwaya yetu itwayo Julai 7 tunaianza kama ifuatavyo, na kukumbusha bado tupo ndani ya Simulizi Club, tunaendelea kujivinjari na unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari za WhatsApp za 0743 2175 23. Riwaya hii ya Julai 7 imeandikwa na mtunzi RichardMwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Tuianze moja kwa moja sehemu ya 12 ya riwaya hii. Duniani kuna mvuto mkubwa sana juu ya utawala na tawala zenyewe. Huyu anasema hili juu ya wenzake na huyu anatamka vile dhidi yake. Mvutano mkubwa unaonekana waziwazi kati ya taifa la Marekani na washirika zake wa Ulaya dhidi ya mataifa machache ya Mashariki ya Kati, mataifa yanayosadikiwa kuwa na mbinu chafu za kigaidi za kuteketeza mamia ya wanadamu katika sehemu mbalimbali za ulimwengu kwa njia tofauti wanazozijua wao. Mataifa yanayojiita makubwa duniani yana ndoto za kufutilia mbali enzi za ujeuri wa mataifa haya machache ambayo yamejidhatiti na hayatetereki na vitisho kama hivyo, ambayo leo au kesho yako tayari kuingia vitani dhidi ya mabeberu hawa wa Magharibi. Kitendo cha Marekani na washirika wake kuivamia ardhi ya Mashariki ya Kati kwa minajili ya kukomesha utawala wa kidikteta zinazonyima watu haki zao kiliwachukiza watawala wa mataifa haya, na ndipo walipoanza kujitutumua na kuendesha vita yao dhidi ya mataifa makubwa popote yalipo duniani. Yalizalisha magaidi wakubwa, watu hatari ambao kwa namna moja au nyingine walijifunza mbinu zote za medani za kivita ndani ya mataifa yao na kufundishwa na wao wenyewe, kisha wakageuka kuwa silaha mbaya zenye akili ya ajabu na kuitikisa dunia. Vichwa vinauma, mioyo inadunda, akili hazitulii. Vikao vya mara kwa mara vinaitishwa vya kuangalia jinsi ya kukomesha hali hii, na muda huo huo vikao vingine vinaitishwa kuona jinsi gani ya kutengeneza shambulio jingine la namna gani na wapi wakalitekeleze. Ni akili mbili zisizochangamana zilizokuwa zikizunguka pande mbalimbali za sayari hii na kuwafanya watu kuishi pasi na amani. Wakati wao wanaanzisha kambi za jeshi kila kona ya dunia ndani ya ardhi za nchi za wenzao, hasa wanyonge kama Afrika, na wenzao waliimarisha makundi yao kila kona, hasa barani Afrika. Kikao kizito kilikuwa kikiendelea katika ofisi moja nyeti ya serikali. Hoja ilikuwa ni ile ile ya kuachiwa kwa Jegan Grashan au la. Mara hii muda ulikuwa umekwisha sana, hivyo kufanya kikao hicho kuwa na mvutano mwingine wa kipekee. Zilikuwa zimebaki siku 3 tu ili zile siku 7 walizopewa kumwachia huru mtu huyo zitimie, na endapo hatoachiwa basi shambulizi kubwa na lisilotegemewa lingeweza kupangwa. Vikosi vya usalama havikulala usiku kucha, vilijipanga hapa na pale kuhakikisha vinanasa kila aina ya milipuko inayosadikiwa kubebwa au kuwekwa mahali fulani. Mitambo ya kisasa ilifungwa katika sehemu mbalimbali za mikusanyiko ya watu kama kwenye supermarket, vituo vya mabasi kama Ubungo, uwanja wa ndege na sehemu nyinginezo nyingi. Askari kanzu walizagaa kila eneo kuhakikisha wananusa kila aina ya mazungumzo. Usiku ndo usiseme, ilikuwa tabu sana kwa wale wapenda giza, vibaka, machangudoa, walevi, wazurulaji na wote wanaofanana na hao. Idara ya uhamiaji nayo ilikuwa makini kuchunguza kila anayeingia nchini, iwe kwa ndege, meli, gari au hata pikipiki kama sio baisikeli. Vibali vya kusafiria vilipekuliwa kwa umakini wa hali ya juu kwa mitambo ya kisasa iliyoweza kugundua alama fichwa mbalimbali katika vijitabu hivyo. Wapo waliokamatwa na hati feki, lakini walipoonekana hawana dalili ya wale wanaowatafuta, basi waliwaacha, na adhabu kubwa kwao ilikuwa ni kuwarudisha kwao tu. Kompyuta maalum iliyounganishwa na zile za usalama wa mataifa ya Magharibi zilifanya kazi kubwa, maana ziliweza kutambua mtu mpaka kijiji ulichozaliwa, hata kama wewe ulikisahau, kwa kuwa zilikuwa zimelishwa kumbukumbu nyingi. Mwafaka ulikuwa mgumu sana katika kikao hicho, lakini ukweli ni kwamba wengi walionekana kukubali bwana huyo kuachiwa ili kukomesha mauaji yanayofanyika na kupoteza maisha ya Watanzania wasio na hatia.
Madam S bado alikuwa na ushawishi mkubwa wa kuwafanya wajumbe wa kikao hicho kubadili mawazo na kutomwachia huru Jegan. Kila alipokumbuka kauli na mifano ya kijana wake Yamata au Kamanda kama alivyozoeleka kuitwa, alijikuta ana deni la kuzuia kuachiwa kwake. Lakini wengine wote walitaka achiwe. Waziri mwenye dhamana alijaribu kuwasihi jambo hilo lifanyike haraka, maana ni masaa 72 yalikuwa yakihesabika ili lile wasilolijua liweze kutekelezwa. Walibaki gizani, kiza kinene, kwa kuwa walipigana na adui wasiyemjua wala kumuona. Ilikuwa ni kama kupiga ngumi gizani. Kikao kilifikia tamati. Uamuzi wa kusubiri masaa 24 ulipitishwa na kila mjumbe alirudi katika majukumu yake, wakati waziri mwenye dhamana alikwenda kuonana na mkuu wa nchi kujadili swala hilo. Upande wa pili nako kikao kiliendelea. Hawataki kumwachia mpiganaji wetu, yalikuwa maneno manne ya Shailan aliyeongea huku akiwa anashikashika zile ndevu zake nyingi. Kama hawatii tunachotaka basi tufanye yetu. Hapa tuna masaa yasiyopungua 70 tu, so hatuna budi kuanza kazi. Nimeongea na Beishal tayari, amesema kuna watu wako njiani kuingia hapa. Wao watakuja kumaliza kazi kwa jinsi ambayo watabaki na hofu kuu, maana haitategemea kutokea. Shakrom alizungumza kwa kujiamini sana, huku taratibu akiwa anakunywa ile kahawa yake chungu kabisa ambayo hupendwa kunywewa na watu wa pwani. Wasipotekeleza itakuwa ni kaburi lao sasa. Kama wanakumbukumbu Septemba 11 pale New York, sasa wataona kwa macho yao kitakachotokea hapa mbele ya macho yao. Shailan alijibu hoja ya Shakrom. Wakiwa katika kikao chao cha watu wachache, mara simu ya mezani iliita na Shailan akampa ishara Shakrom aipokee, naye akafanya hivyo. Baada ya dakika kadhaa alirudi katika kiti na kutazamana na Shailan. Muda wote huo Scarlett alikuwa kimya bila hoja. Vipi? Shailan aliuliza. Mzigo tayari. Beishal akasema tusubiri, kutoka upande tusiojua jamaa watatokea na watakuwa hapa ndani ya masaa 24. Shakrum akajibu, okay, tuwasubiri tufanye kazi. Kimya cha ghafla kikapita kwa sekunde kadhaa, kisha wote wakacheka pamoja. Shailan, kumbuka tuna yule malaya wa jana, lazima ashughulikiwe, Shakrum alikumbusha. Oh, good. Nenda ukamfanyie kama yule mwingine, kisha unipe ripoti. Na hakikisha Mwadawa anapatikana. Kuna mambo anayajua yule binti, asije akayatapika, Shailan akasisitiza. Shakrum akainuka katika kiti na kuvuta drawer iliyokuwa kwenye kikabati kidogo na kuchukua bastola na kisu chenye urefu wa futi 1. Kisha akaondoka zake na kumwacha Shailan akiwa na Scarlett. Simulizi yetu inatupeleka hadi huko nchini Malawi katika uwanja wa ndege wa Karonga. Karonga ni mji mdogo ulio katika mkoa wa kaskazini katika nchi ya Malawi, magharibi mwa ziwa Malawi au ziwa Nyasa kama inavyoitwa hapa kwetu Tanzania. Ndege ndogo aina ya Cessna ilitua asubuhi na mapema katika uwanja huo. Ilipokwisha egeshwa mahali pake, mlango ukafunguliwa. Watu wawili wanaume waliteremka na kuelekea eneo la mapokezi ambako watu wa uhamiaji walikuwa pale tayari kuwapa msaada wanaohitaji. Haikuwa na shaka wala haikuwa na taabu. Ndani ya dakika 20 walikuwa nje ya uwanja huo tayari kuelekea kule wanakokutaka. Taksi ilikuwa ni usafiri pekee uliowapeleka moja kwa moja mpaka katika moja ya hoteli za kawaida na kujipatia chakula, huku wakipanga mikakati yao ya jinsi ya kuingia Tanzania. Walishatahadharishwa kuwa huko waendako kuna ulinzi wa hali ya juu, hivyo watumie mbinu zote wawezavyo kufanikisha adhima hiyo. Ndani ya lisali moja walikuwa kwenye pwani ya ziwa Malawi. Pale walikuta shughuli nyingi za uvuvi zikiendelea. Wakatazama huku na kule, wakaona boti moja ikifungwa injini, wakaona ndiyo inayowafaa. Wakaiendea na kumkuta kijana mmoja aliyekuwa akisuka nyavu zake tayari kujiandaa kwenda kuvua. Wakamwita na kuzungumza naye kuwa wanaomba awafikishe katika kijiji kingine mbele katika mwambao huo. Alipotaka kuleta ubishi, wakampatia pesa za Kimarekani, akakubali, lakini akaomba wakubali aende na mwenzake. Hawakupinga. Watu wanne walikuwa katika boti na safari ikaanza. Boti ile ya miti ilikuwa ikikata maji kwa mwendo wa kasi, kwani injini yake iliruhusu hilo.
Walipofika mbali na pale walipotoka, ndipo walipofanya lile walilopanga. Waliwaua wale vijana wawili na mili yao wakaitupia majini, kisha wao wakamiliki ile boti, na kwa kuongozwa na dira waliokuwa nayo waliongoza chombo hicho kuelekea kaskazini, maana kiliwapa uelekeo sahihi. Masaa 4 hayakuwa haba wao kufika katika mapori ya Ludewa ambako walitelekeza chombo hicho na wao kupotelea katika misitu hiyo mpaka Ludewa mjini. Sasa wakagawana kila mtu kutumia usafiri wake, na miadi ilikuwa ni kukutana Dar es Salaam, mahali walipoelezwa kwa muda waliopanga. Shakrumu aliingia katika store kubwa waliomfungia yule binti wa Kihindi. Akapigwa na butwa kukuta mlango mdogo wa chumba cha siri walichomficha yule binti uko wazi. Akasita, akasimama na kuangalia kwa makini. Kisha akanyata bado kwenye ule mlango na kuangalia ndani yake. Hakukuwa na mtu. Kamba waliotumia kumfunga yule binti walizikuta pale chini. Si kwamba zimekatwa, bali zimefunguliwa na aliyefungwa ametoroka kwa amani. Shakrumu hakuamini kilichotokea. Akatazama huku na kule, juu na chini, hakugundua kitu. Ametokea wapi mwanaharamu huyo? Alijiuliza, lakini hakuna jibu alilopata. Akiwa ameshika kisu chake kwa mkono wa kulia na ule wa kushoto akiwa kama anajaribu kujua makali ya kisu kile kwa kugusagusa kwa vidole vyake, kijasho chembamba kilimtiririka na kuruhusu mvujo uliokuwa ukilowesha fulana yake aliyoivaa. Alipogutuka, alitoka nje haraka na kuwaendea walinzi kuwauliza kama wamemuona mtu yeyote akipita eneo hilo, lakini walidai hawakumuona. Shakrum alisikitika sana, lakini pia alijilaumu kwa kuwa hakuwaambia walinzi tangu kabla ya kwamba kuna mtu aliyefungiwa ndani ya jengo hilo. Hakuwa na la kufanya, aliinua simu yake na kupiga kwa Shailan ambaye alishtushwa na habari hiyo pia. Wote walibaki midomo wazi, hakuna aliyeamini kama binti yule angeweza kutoroka katika mazingira kama yale, lakini ndiyo ilikuwa tayari imekwisha kutokea. Shasha alijificha nyuma ya kibanda kidogo ambacho hakikuwa mbali na geti la mlinzi, jirani kabisa na tenki kubwa la mafuta lililowekwa hapo. Aliweza kuwaona Shakrum na wale walinzi walipokuwa wakiongea pale karibu na geti. Alipoondoka na kuacha pale, Shasha alinyata huku akiambaa na ukuta mpaka nyuma ya kibanda cha mlinzi na kutulia hapo. Akawaangalia walivyokaa kizembe wakicheza drafti, hali silaha zao wakiwa wameziweka chini. Akakizunguka kile kijibanda upande wa geti na kuona kimefungwa. Akatazama huku na kule, hakuna mtu, akajitokeza. Kwa kasi ya ajabu akaruka teke lililotua kisogoni mwa mmoja wao na kumsukuma mbele, ambako aligongana kichwa na yule mwingine na wote wakaanguka. Kabla hawajakaa sawa, aliruka na kutua pale walipo. Pigo moja la nguvu lilitua nyuma ya shingo ya mmoja wao na kumpotezea fahamu. Kisha yule mwingine alimpiga kwa kumkanyaga na kumrudisha chini sakafuni kwa kishindo. Kwa jinsi alivyopiga kisogo pale chini, alipoteza fahamu pia. Shasha akawasachi na kutoa funguo, kisha akajifungulia geti na kutoka nje. Akachukua taksi haraka na kumwamuru dereva amfikishe Ilala Hotel. Walipofika, alimwambia asubiri pale chini, kisha akaja na kumpatia pesa yake. Shasha akaona wazi kuwa hapo sasa ni mahala salama, akafunga mabegi yake na kuondoka. Akabadili hoteli na kuhamia Kinondoni kwa Manyanya kwenye hoteli ya kawaida ya Manyanya Hotel na kuweka kambi hapo. Shasha kama anavyojiita ni msichana wa Kihindi kwa umbo lake dogo, lakini ni mtu mzima aliyestahili kuitwa mwanamke. Alikuwa nchini kwa kazi moja tu aliyotumwa na serikali yake, kuja kumchunguza Scoletti na mambo yake, maana nchi nyingi bwana huyu alimopita, serikali nyingi zimelalamikia uwepo wake kwa kusaidia kutekeleza ama ujambazi au kuhatarisha nchi hiyo kwa namna moja au nyingine. Mara hii serikali yake ya India iliamua kuingia kazini kumchunguza kila endako ni nini anakifanya. Sasa Tanzania, Scoletti anawasaidia Freedom Fighters kutekeleza lile tarajio lao la kudai haki ya kufunguliwa ndugu yao, wakitekeleza milipuko mikubwa na mibaya na kuua mamia ya watu. Shasha alikuwa pale White Sands Hotel katika nyendo zake za kumfuatilia tajiri huyu. Alipokutana na Amata na kumkaribisha juisi, Amata alivutwa na uzuri wa sura ya binti huyu na macho yake yasiyo na pazia hayakuweza kuinyima raha roho yake iliyofungiwa ndani ya kifua chake kwa kuutalii mwili mdogo shupavu wenye tumbo la kuvutia. Asingekuwepo Gina katika eneo lile, basi tayari labda mapenzi yangeamka, ama kweli nzi hufia kwenye kidonda. Kamanda Amata alikunja nne kwenye kiti chake cha kuzunguka huku akimwangalia Gina aliyekuwa bize na kuchapa kazi mbalimbali alizopewa siku hiyo. Akiwa na mawazo mengi, hakuna kingine alichokifanya kwa siku hiyo zaidi ya kushinda ofisini tu akitega sikio huku na kule kuona kama atasikia lolote kati ya yale anayoyahitaji, lakini mpaka muda huo hakuna kilichojiri kabisa. Magazeti yote alikwisha pitia, hakuna jipya. Redio zote alishasikiliza, lakini habari zilikuwa zile zile, hakuna kigeni. Alivuta kijitabu chake kidogo cha kumbukumbu na kutazama kurasa chache za kufanyia kazi, akajikohoza kidogo na kuendelea kusoma kumbukumbu zake. Gina, aliita. Gina akagutuka na kumwangalia Amata. Niambie, akaitika kwa mtindo huo wa kipekee. Nataka nikutume sehemu wewe kama katibu wangu muktasi, ukaniombee miadi ya kukutana na meneja wa eneo hilo. Amata alimweleza. Bila shaka, ni wapi huko? Gina akauliza. Unakumbuka Mwadawa alieleza juu ya ile kampuni ya Skoleti ya kusafirisha mafuta? Ndiyo, nakumbuka. Ehe, hapo sasa uende uombe miadi. Nataka kukutana na meneja ili tuongee masuala ya kibiashara. Akavuta mtoto wa meza na kutoa kadi ya kibiashara na kumpa Gina. Hilo ndilo jina langu, aliongeza. Gina alisoma kwa makini ile kadi huku akigeuza geuza kwa jinsi ilivyokuwa nzuri yenye kuvutia kwa rangi rangi anuai. John Sizimba, ilisomeka hivyo kwa maandishi ya rangi ya dhahabu. Kijana, una majina mengi hivi, unayakumbuka yote? Gina aliuliza huku akiweka ile kadi katika mkoba wake. Ah, yote nayakumbuka, akajibu. Baada ya kumaliza kazi yake, Gina alinyanyuka na kumwaga Amata kuwa anaenda huko alikomtuma. Tunaenda wote, mimi nakuacha uingie alafu utanikuta nje. Baada ya kupambana na foleni za jiji la Dar es Salaam, hasa ile barabara ya Bagamoyo, iliwachukua lisali 1.5 kufika Bunju, mbele kidogo ya Baobab Sekondari, na moja kwa moja kwenye maegesho ya yadi kubwa lililosheheni malori kadhaa ya mafuta. Amata aliegesha gari nje na kumtaka Gina kwenda huko akiwa amemuunganisha na kinasa sauti katika sidiria yake. Gina alishuka na kuanza mwendo wake wa mikogo kulielekea geti kuu. Akagonga na kufunguliwa, akaingia ndani. Kamanda Amata akajiweka sawa na kukiwasha kiredio maalumu ambacho kingempatia mawasiliano yote yanayotokea humo ndani. Oh, karibu mrembo. Ilikuwa ni sauti nene na nzito kutoka kwa pande la mtu aliyekuwa ameketi nyuma ya meza kubwa iliyostahili kuwepo ndani ya ofisi hiyo nadhifu kabisa iliyopambwa na kunukia udi. Asante sana, nimekaribia, Gina aliitikia. Naitwa Gina Zingazinga, natoka kampuni ya Scott. Alijitambulisha na kueleza kwa kifupi juu ya kazi wanazozifanya. Yule bwana alionekana akifuatilia kila kitu kwa makini kabisa. Gina akamaliza utambulisho wake na kueleza kile kilichomleta. Okay, nimekuelewa, haina tatizo. Tuna nafasi nzuri sana siku ya Ijumaa baada ya swala ya mchana. Tena utakutana na mkurugenzi mkuu, atakuwepo. Natumaini utafurahia ujio wenu. Yule bwana aliyejitambulisha kwa jina la Aidan alieleza kwa kirefu. Asante sana, Gina alishukuru na kuaga. Akasindikizwa na Aidani mpaka katika uwanja ule ambao ni maegesho ya yale malori. Akaagana na kutoka. Akiwa anatoka katika geti ile kubwa, alipishana na gari moja aina ya Prado nyeupe iliyokuwa ikiingia ndani ya yadi ile. Aliitazama kwa jicho la wizi na kukumbuka vizuri gari ile. Aidan. Amata alitaja hilo jina mara tu Gina alipoketi katika kiti katika gari ile. Akageuza na kuondoka eneo lile na kurudi mjini. Tutakuja Ijumaa mchana, Amata alirudia maneno yale yale katika miadi. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 12 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Julai 7.
Tukutane katika sehemu ya 13 tufahamu kilichojiri mara baada ya hapo. Hii ni sauti ya PascoTuliano.